Ukristo sio fukara.
Sio ufukara. Yes.
Maliko odoribanda asura dia. Ukristo sio
Ufukara.
fukara.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Sasa ufukara ni nini? Ufukara ni ile hali ya kukosa kitu, kukosa kitu, hata chakula kupata ni kwa nadra. Yaani ufukara ni kupata kitu ambacho, yani ni yule mtu ambaye mpaka akili zake ziko fukara, mwili wake mzima ni fukara. Yaani kupata chakula ni kwa nadra sana, hata mahitaji yake mwenyewe binafsi kuyapata ni kwa shida,
Amen.
ni kwa shida. Anaitwa fukara.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Umaskini ni ufinyu wa fikra. Umaskini, fukara ni mtu ambaye hana hata mlo wake ni wa shida, anaitwa fukara. Ila umaskini ni yule mtu ambaye anaishiwa leo, kesho anapata na anatumia chote.
Amen.
Yaani maskini ni mtu ambaye asipoenda kutafuta aishi, asipoenda kutafuta pesa hawezi kula. Ndio maskini ambaye mtu fahamu zake pia ni maskini, na yeye akili zake maskini, akili zake ziko tofauti na fukara.
Amen. Amen.
Fukara anaweza ufahamu wake ukawepo. Fukara anaweza kuwa na idea, anaweza kawa na mpangilio fulani, ila maskini anaweza kawa iko dormant kimawazo, mpaka umtengeneze awe yeye, itamgharimu muda mrefu sana.
Amen.
Maskini mtu ambaye kila kitu kwake ni kibaya. Ukinunua baskeli, anambia huyu amepewa kwa mganga. Ukanunua kiwanja, anambia huyu Freemason, huyu dada atoa wapi hela huyu? Huyu anajiuza huyu. Yaani maskini yeye yuko negative. Yaani maisha yake ni negative.
Amen. Amen.
Hana mambo mazuri. Yeye maisha yake ni mabaya tu ndio.
Amen.
Ndugu zangu, hii mic inaniua, inaniumiza vibaya sana. Sana. Zaburi 82 mstari wa 3. Zaburi
82.
82 mstari wa 3.
Yes. Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi 82 mstari wa
3.
3. Mfanyeni hukumu maskini na yatima, mtendeni haki aliyeonewa na fukara.
Mtendeni nini?
Haki.
Haki alionewa na fukara. Ila maskini anafanywa nini?
Ndio.
Rudia.
Mfanyeni hukumu maskini.
Mfanyeni hukumu, manake maskini yote tukihukumiwe, kwa sababu yeye maisha yake ni kwenda kinyume na watu wengine.
Amen.
Ila fukara ndio atakiwa atendewe haki.
Ndio.
Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu fukara kumfanikisha ni rahisi sana, ila sio maskini.
Amen. Ndio.
Maskini yeye amekaa tu kukosoa, ndio Wapentekoste wengi
Mm.
Yeah.
wako kukosoa kosoa tu, kila kitu wao ni dhambi, kila kitu ni dhambi. Ukivaa vizuri umehongwa, ukisuka vizuri unaona ndio suka nywele ni Bwana, ni mpango wako kama unafikiri rahisi.
Amen.
Yaani maskini ni balaa. Ngoja niacheze, maana yake sio somo lake leo, nazungumzia hela. Yaani maskini yeye ni kukosoa watu.
Yes.
Ila fukara anaweza kawepo, yeye ana focus na maisha yake. Anakaa anaangalia mbele yake, anajua da, sasa kesho itakuwaje. Ila maskini hawezi kesho. Maskini anaangalia leo ni mkosoe nani?
Amen.
Anana mkosoe.
Yesu.
Na maskini hata mpe fursa.
Mm.
Ukimwajiri fukara ni rahisi kufanikiwa.
Ndio. Kabisa.
Ila ukimwajiri maskini umeharibu biashara yako.
Mm. Amen.
Kwa sababu maskini atakaa dukani kwako, atakuwa anaangalia bidhaa, ukiuza milioni thelathini pale,
Ndio.
Yeah.
ataanza kuiba.
Au anaficha.
Mm.
Akija wateja anaambia bei kubwa ili usiuze tu. Kwa sababu tayari kashaingia wivu.
Amen. Mm.
Ataanza kiburi.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ni maskini.
Amen.
Ila fukara ana uwezo wa kufikisha unapotaka kwenda, kwa sababu hana wivu.
Mm.
Yeye anachowaza ni yeye apate kula na afanikiwe.
Ndio. Ndio.
Ila maskini yuko katika kuharibu.
Oh yes.
Amen. Yesu.
Ukiona utajua maskini, maskini yeyote yeye yuko kinyume na mtu mwingine.
Mm.
Yeye ni kukosoa watu wenzie.
Amen.
Yaani nguo umeshona mwenyewe kwa fundi, maskini kuangalia anasema hapa umekosea. Ungeniambia mimi kabla hujashona, ungeshona hivi, ungekaa hivi. Yako.
Hapo sasa.
Ni maskini wana shida mshahara.
Tatizo.
Sema na ukataa hiyo roho.
Na ukatayo.
Nakataa hiyo roho.
Sema sio mimi.
Sio mimi.
Sio mimi.
Sema kwa sauti.
Sio mimi.
Sio mimi.
Yeremia 17:6. Yeremia. Yeremia, Yeremia, Yeremia.
Kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 6, Biblia inasema, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu.
Isoka maskini fukara yeye anakaa jangwani.
Ndiyo.
Ukimpa kazi yako anafanya, haoni watu, hana hadithi na watu wengine,
Yes.
Ndio.
hana muda na kuongea mambo ya watu.
Amen. Amen.
Ibeti imeweka lini? Ni mpya. Nesi unafanya tena sasa. Au ni mic ya nani? Eti mnanisikia vizuri?
Yes.
Ukimwajiri ataishi kwako kwa utulivu.
Amen.
Atafanya kila kitu kwa utulivu na amani.
Ndio.
Na hautamsikia na hata akute kuna nini kwako, hautasikia ametoa siri zako ndani kupeleka nje.
Ndio.
Ila maskini habari zako utazikuta nje kila siku.
Mm. Ndio.
Kwa sababu maskini siku zote roho yake imejikunja kuona wivu.
Amen. Amen.
Anasema atakaa nyikani, atakaa mahali ambako hakuna watu.
Ndio.
Maana yake yeye anadina fukara huwa anapambana maisha yake na ya kwake ili aweze kupata pesa kula na kutunza familia yake.
Oh yes.
Ila maskini hawazi kwa ajili ya wengine, anawaza kwake kuharibu wengine tu.
Yes.
Ila Mungu anasema kwa jina la Yesu, ninapokea roho ya fedha, sitakuwa maskini.
Kwa jina la Yesu ninapokea roho ya fedha, sitakuwa maskini.
Kwa jina la Yesu, mimi ni tajiri, ninapokea roho ya fedha.
Kwa jina la Yesu mimi ni tajiri. Ninapokea roho ya fedha.
Amen.
Zaburi 34 mstari wa 6. Zaburi 34 mstari wa 6.
Maandiko Zaburi ya 34 mstari wa 6, Biblia inasema, masikini huyu aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na tabu zake zote.
Maskini huyu akaita.
Yes.
Maskini wengine wanajitambua wanafanikiwa sana, sababu wakikaa kwenye asili yao wanaenda.
Amen.
Okay, andika namna ya kupata pesa, namna ya kuita au namna ya kupata pesa, namna ya kuita pesa. Niachana na maskini wa tuachane naye kabisa, tuingie kwenye jukumu letu. Namna ya kufanyaje? Ya kuita pesa. Pesa zote niliongea mwanzoni, pesa zote ziko shimoni, ziko mahali pasiri, ziko gizani. Hauwezi kuzipata kama hauna macho ya kung'aza gizani. Narudia, pesa zote ziko gizani, fedha zote ziko mahali pasiri, ziko shimoni, na huko shimoni ni shetani. Kwenye Ufunuo anasema naye malaika akapigana vita, naye joka kuu akaanguka shimoni, akakaa huko chini shimoni. Shimoni maana yake kwa shetani. So unahitaji pesa, lazima uwe na macho Ya kuangaza kwenye giza. Unahitaji pesa, utajiri, unajiinuka kibiashara yako, lazima uwe na nyota, uwe na roho ya fedha na uwe na nguvu ya kuitawala hiyo roho ya fedha.
Amen. Ndio.
Kama hauna roho ya kuitawala fedha, hauwezi ukapata pesa unazotaka.
Amen.
Utapata pesa ya kawaida, ila pesa za umiliki utakuwa nazo.
Amen.
Pesa za kufanya kuwa wewe nani hauwezi kuwa nazo.
Amen. Yesu.
Kwende mfano mmoja hapa. Mtu mmoja aliniambia hivi, kana mtumishi wa Bwana, kabla sijaoa nilikuwa na biashara yangu inaenda vizuri sana, nilikuwa na maduka kama sana.
Ndio.
Nilipooa tu, nilipooa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mimi na si mke wangu tukaingia biashara asimamia. Mwezi wa sita, mtumishi, mauzo yakadrop vibaya sana.